You can take your seat.
Unaweza ukachukua kiti chako. Haleluya. Mahala hapa.
Those who have some projects,
Wale wana miradi, nimenena
I have spoken to divine financiers.
kwa wale wasaidizi wa kiungu,
They are coming to you.
wanakuja kwenu.
No matter who they are,
Haijalishi ni kina nani,
they might not be Christians, because God is not God of Christians.
pengine sio Wakristo, kwa sababu Mungu si Mungu wa Wakristo.
God is God of everyone.
Mungu ni Mungu wa kila mmoja.
Amen.
Amina.
Christians are those who believe in Jesus Christ.
Wakristo ni wale wanamwamini Yesu Kristo, lakini watu ni wa Mungu.
But people belongs to God. You can differentiate from the scripture.
Unaweza kutofautisha kupitia maandiko.
The Bible says those who believe
Biblia inasema wale wanaoamini wamepewa uweza kufanyika wana wa Mungu.
have been given power to become the sons of God. But those who don't believe, they remain the people of God.
Lakini wale hawaamini wanabaki kuwa watu wa Mungu.
So that is why God give rain to all of them, the just and the unjust.
Ndiposa Mungu anapeana mvua kwa watu wote, wale wenye haki na wadhalimu, kwa sababu kila kitu hapa duniani na mbinguni, kila mahali ni ya Mungu.
Because everything on earth, in heaven, everywhere, belongs to God. And God is responsible
Na Mungu ndio anawajibika na anatawala kila kitu.
and ruling over everything. So you cannot say God is God of the church.
Hauwezi kusema Mungu ni Mungu wa kanisa.
No, we don't limit God to the church.
Hatupatii Mungu vya viwango kama hiyo ya kwamba ni wa kanisa.
God is everywhere now as we talk.
Mungu ako kila mahali, hata tunaponena, hata kwa wale walevi Mungu anawaokoa, anawalinda.
Even to the drunkards, God is saving them, protecting them. Your family members you left up,
Watu wa familia ambao umeacha nyumbani, wala hawamjui Mungu, Mungu anawajua na Mungu anawalinda.
those who don't know God, God knows them. And God is protecting them. So I want us to mature
Nataka tuweze kukua
and to upgrade our understanding so that we don't become foolish and think that God will kill somebody because he's a sinner.
na tuweze kuinua ufahamu wetu ili tusikuwe wapumbavu na ufikirie Mungu ataua mtu kwa sababu ni mwenye dhambi.
Those animals you don't like,
Wale wanyama ambao hauwapendi, kuna kusudi wanatekeleza.
there is purpose they are serving. Those sinners you don't like,
Wale wenye dhambi huwapendi,
there is compliment they are bringing to the table,
kuna kitu wanalete katika ulimwengu, katika meza ya Bwana.
to the table of God. So everybody is important.
Samahani, kila mtu ni wa muhimu.
Only have advantage that you are called a son.
Wewe tu una tunuku ya kwamba unaitwa mwana, lakini kumbuka hii, bado unaishi duniani, haujatoka ulimwenguni.
But remember this, you are still living on earth. You have not left earth. So the world does not like you because you are not of the world.
Kufunga maombi yako ni kwa kutosamehe.
It's by not forgiving. So I know some say I don't have any issue with that person.
Ninajua wengine wanasema sina jambo lolote na mtu fulani,
It's only that I cannot talk to him.
ni vile tu siwezi kumuongelesha.
And I know even in the church we have developed those problems.
Ninajua hata kwa makanisa tuna mambo kama hayo.
We have several splitted teams,
Kuna watu ambao wako kwa vikundi tofauti tofauti
and they don't talk to one another well,
na waongeleshani vizuri ama watunzani vizuri.
or they don't treat one another well. I want us to start from there because we are entering into a new season,
Tunaingia kwenye majira mapya, majira ya ufufuo.
a season of resurrection. We have restored cross
Tumerejesha msalaba katika kanisa hili, na kwa msalaba hatutaki kung'ang'ana tena.
into this church. And with the cross, we don't want to struggle again. Yesterday, we stopped the business of struggling.
Jana tuliacha ile biashara ya kung'ang'ana,
We stopped the business of afflictions.
tuliacha mateso, tuliweza kusimamisha kila kitu, tuliwafungia nyuma
We stopped everything. We closed them behind us. And we are not going to recall them again.
na hatutazikumbuka tena.
And since now we are revived,
Na kwa sababu sasa tumefufuliwa,
we are going to take up a small moment,
tunaenda kuchukua muda kidogo, dakika chache, na kufungua vinywa vyetu na tusamee maadui zetu.
few seconds, and open our mouths and forgive our enemies. If your hands will not be heavier,
Kama mikono yako haitakuwa na uzani
and you feel you will take your smartphone or your phone,
na uamini ya kwamba unaweza kuchukua simu yako,
I will advise you to text enemy
nataka uandikie ujumbe fupi yule mtu ambaye amekuwa adui yako, na umwambie Mungu akubariki sana,
and say, God bless you so much. Have a very nice Easter.
uwe na Pasaka iliyo nzuri sana.
If it's too, too bad, but if it's not so bad,
Kama ni mbaya sana, kama sio mbaya sana,
tell him I bless you with my heart
umwambie nakubariki kwa moyo wangu na ninakuombea, itakuwa vyema kwako na familia yako.
and I'm praying for you. It shall be well with you and your family. Is it possible to do this
Inawezekana ufanye hivyo.
Let me just repeat again. How many of you have enemies?
Ni wangapi wana maadui? Wale waongeleshi.
Yeah? Umekisiku lagok 16 akwa anan maite 16 akwa. Sorry.
Amekuzalia watoto, amekuzalia watoto watatu na akakuacha.
Mara lagok somok akwa. Oh, oitet ine.
Ni shetani kabisa.
That is the language you use. That is not my language.
Hiyo ndio lugha unatumia, hiyo sio lugha ya askofu.
We normally say those things.
Huo tunasema mambo kama hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I normally open myself
Uwe ninajifunua na ninasema mambo yangu.
and say my issues. I don't say those things to disgrace my mother and to disgrace myself.
Sisemi mambo kama hayo kuaibisha mama yangu ama kujiaibisha.
I normally say for your sake,
Huwa ninasema kwa ajili yenu
so that you are certain the mercy of God,
ili mupate rehema za Mungu.
so that you know you are certain.
Uwe na uhakika kwa rehema za Mungu.
To know that God can forgive anybody.
Kujua ya kwamba Mungu anaweza kusamehe kila mtu.
God can use anything.
Mungu anaweza tumia chochote.
So I normally say, I don't know my father.
Huwa ninasema simjui babangu.
If my auntie was here, maybe she knows, but they have never told me.
Kama shangazi yangu angekuwa hapa angeniambia, lakini hawajawahi kuniambia.
And I don't want them to tell me because it is too late.
Na sitaki waniambie kwa sababu wamechelewa.
I'm 50 something now.
Nina 50 miaka na kitu.
And I don't want to get discouraged.
Na sitaki kuzushika moyo.
Maybe I'll find him miserable, or I can help him. I don't know.
Pengine ako duni naweza msaidia.
But today is a Sunday of healing.
Lakini leo ni Jumapili ya uponyaji.
Nobody will leave here without getting healed.
Hakuna mtu atatoka hapa bila uponyaji.
I promise you. We shall get healed, all of us.
Tutapata uponyaji sisi wote.
When I talk about myself, mpaka serikali, mpaka biik chekiesio kosir lagok, mpaka biik chekisasech en kokwet kinyochini gaa.
Tunawasamehe mpaka serikali, mpaka watu walikataa kuajiri watoto wetu, wale wametutesa kwenye vijiji.
Kinyochini gaa tugul.
Tunawasamehe wote, tunawasamehe.
Kinyochini gaa tugul. Kisoptosi raini.
Leo tunapona.
Makiibe chi en tuyoni.
Hatutabeba mtu kwa mkutano huu, hatutabeba yeyote.
Makeiboti chi. Kaketach Jeiso.
Tunampokea Yesu.
Jeiso, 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 Jeiso.
Yesu, Yesu, Yesu. Tunasamehe kila moja. Tunaondoa wale wamekaa kwa mioyo yetu, wale tumewabeba siku nyingi, tunawaachilia leo. Wale tukiwakumbuka tunasikia uchungu, bado tunalia tukikumbuka vile walitutesa. Leo hii tunafungua kwa mioyo yetu, tunawasamehe wote. Biblia inasema muwasamehe ili nanyi mupate kusamehewa. Today we release them from our hearts. Tunawaachilia kwa mioyo yetu wale wametutia uchungu, wale wametutesa wakiwa kwa mamlaka, wale wametufanyia mabaya, ninawasamehe wote. Na wale pia nimewatesa, wale nimewafanyia mabaya, pia wanisamehe leo. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu, utusamehe pia Bwana. Forgive us our Father, as we forgive them, O God, as we release them from our hearts.
What you live, what you look.
As yako, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Receive your healing. Receive your healing. Help them.
Namosema natolipa.
People are getting healed.
Watu wanapokea uponyaji.
Extraordinary miracles
Miujiza isiyo ya kawaida inatendeka leo.
is happening today. This land of Kericho, because of forgiveness, we are healed, we are getting healed.
Hii mji wa Kericho, kwa sababu ya msamaha tunapata uponyaji.
This county is getting healed.
Hii kaunti inapata uponyaji.
This land is getting healed.
Mji huu inapata uponyaji.
We heal our land by forgiving our leaders, by forgiving our political leaders, from the office of governor, the deputies, county reps, all of them, they are forgiven.
Tunaponya nchi yetu kwa kusamehe viongozi, kwa kusamehe viongozi wa kisiasa kutoka kwa ofisi ya gavana, hata yule makamu wake, hata wale wote wakala wa kaunti wanasamehewa.
And this healing is healing economy.
Pokea uponyaji, wanaponya.
Hallelujah.
Haleluya.
I've never felt this way before.
Sijawahi hisi namna hii tena.
And I thank God. I believe all of pastors, you have forgiven your members who have been sabotaging your ministry. You've forgiven.
Amini wachungaji, mumesamehe washirika ambao wamekuwa wakisumbua huduma zenu,
Those who left pain when they went away,
wale waliacha uchungu walipokuwa wanaondoka,
you've forgiven them.
umewasamehe.
All of us here, we've forgiven everybody.
Sisi wote hapa tumesamehe kila moja.
There is power in forgiveness.
Kuna nguvu katika msamaha.
There is a young man, I don't know where he's coming from in Kipkelion.
Kuna kijana mdogo anatoka wapi kule Kipkelion, anafanya kazi Nairobi,
He works in Nairobi. And he was saying
na alikuwa anasema
that his father hated him so much
ya kwamba baba yake anamchukia sana,
that he told him,
ya kwamba alimwambia,
"You are not my son
wewe si mwanangu
and never step in my house,
na usiai kanyage kwetu kwangu,
even if you succeed,
hata ukifanikiwa
go anywhere else, but never be in my house."
enda mahali popote pale, lakini sio kwangu.
So when he told me,
Aliponiambia,
I sent him to his mother.
nikamtuma kwa mama yake,
I told him, "Go and ask your mother whether you have another father."
nikamwambia enda umuulize mama kama una baba mwingine.
And he told me that I cannot go there unless I invite my mother into my house.
Akasema siwezi enda pale ila tu pengine nimkaribishe mama kwangu.
And I told him it is okay.
Nikamwambia ni vyema.
So he invited his mother
Akamkaribisha mama yake na akauliza mama yake,
and inquired from the mother. And the mother told him,
na mama yake akamwambia,
"I've never known other person.
sijawahi kumjua mtu mwingine, huyo ndiye baba yako.
That is your father." So when he called me back
Aliponipigia simu
and confirmed to me that it was the real father.
na akanithibitishia ya kwamba yule ni baba yake wa kweli,
So I told him to buy some things, some items, and take them home and give it to the father.
nikamwambia kununua vitu kadhaa na achukue nyumbani na apatie babake.
So he buys some suit,
Na akanunua suti, akanunua blanketi
some blankets, and went to the father.
na akaenda kwa babake.
Because this man wanted his life to be upright.
Na kwa sababu alitaka maisha yake inyooke iwe nzuri.
It is you people who want to fight to get that kind of blessings.
Ni nyinyi mnataka kupata, ni watu wachache samahani, wangetaka kupata baraka,
It is few people who fight to get such kind of blessings.
wangetaka kupigana wapate aina hiyo ya baraka.
You still not interpret well. It is few people who fight to get such kind of blessings.
Ni watu wachache wanaweza baraka kama hizo.
Kupigania kupata baraka aina hizo. Hello?
Yes.
So I tell him to go home and present them to the father.
Nikamwambia aende nyumbani na apatie babake.
So upon arriving home,
Kwa kufika nyumbani akapeana vile vitu na machozi mengi, lakini baba akachukua ule.
he gave those things with a lot of tears. But the father took them and burned them in his presence. So
Sasa
that man went after prayer and he told me for the first time, after I forgive my father, I feel peace in my heart.
akaondoka yule kijana baada ya maombi, na akasema kwa mara ya kwanza, baada ya kumsamehe baba yangu, ninahisi amani ndani ya moyo wangu.
He said, "Bishop, imagine I can laugh now.
Akamsema askofu, ukafikirie sasa hivi naweza cheka.
I've never laughed because I've been walking crying."
Sijawahi kucheka kwa sababu nimekuwa nikitembea nikilia.
And I told him, God will bring fathers.
Na nikamwambia Mungu atalete baba.
You know, when you don't have a father,
Kama huna baba,
there are so many substitutes
kuna wale baba mbadala ambayo watachukua usukani.
who will take over. It must not be your father will give you anything.
Sio lazima ikuwe baba yako mwenye atakupea chochote, lakini yule ambao unahisi mnakaribiana, yule unaweza muita baba, unaweza kumuongelesha kwa wazi, anaweza kukukemea.
But someone you feel in touch with him. Someone you can just say, "Father," you can talk to him openly. He can correct you. So the boy went.
Yule kijana akaenda.
Do you know what happened?
Unajua kile kilitendeka?
When he arrived there, he was working, he was earning only 45,000 every month.
Alipofika pale, alikuwa anapata mshahara wa 45,000.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Wazungu came,
Lakini wazungu wakaja
who started a company, though the company has collapsed.
wakaanzisha kampuni, ingawaje imeanguka.
That company
Ile kampuni
employed him
ikamwajiri
to be an accountant.
kuwa mtu muhasibu kutoka 45,000
From 45,000, he was paid 750,000 every month
akalipwa 750,000 kila mwezi
because of forgiveness.
kwa sababu ya msamaha.
He said in 3 months' time,
Akasema kwa miezi mitatu alinunua shamba kule Nairobi.
he bought land in Nairobi. In another 3 months, he completed 4-bedroomed house.
Kwa miezi mingine mitatu akamaliza nyumba ya chumba 4.
ya kulala.
And he told me now, I feel like building the house for my father.
Na akaniambia sasa, akasema anahisi kumjengea babake nyumba, nitafanyaje?
What can I do? I told him it is not possible
Nikamwambia haiwezekani,
because he will not allow you to go there.
kwa sababu hata kuruhusu uende pale, lakini enda karibu na nyumbani,
But go closer to home, at least 5 kilometers from his farm,
kilomita 5 kutoka kwa shamba lake, kanunue shamba, jenga nyumba
buy land, build the house, and give it to your mother, so that through your mother, maybe that monster will follow your mother.
na upatie mamako, ili kupitia mama pengine huyo jitu atafuata mama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he went and do it exactly what I told him.
Akaenda akafanya vile nilimwagiza,
But the father said, I will never step in that house.
lakini baba akasema sitakanyaga hiyo nyumba.
Those are people who never forgive people.
Hawa ndio watu hawezi kusamehe watu.
The day he said, I will never step in that house,
Siku yenye alisema sitaingia kwa hiyo nyumba, sitakanyaga, hiyo ndio siku ya mwisho aliongea.
that was the last day he was speaking. He was stricken by, what do we call? Stroke.
Alipigwa na kiharusi
Yeah. Until today, he is not walking, he's not talking, not doing anything.
mpaka leo haongei, hafanyi chochote,
He doesn't have hands to write a text even to say, forgive me, what?
ana mikono ya kuandika ama hata kusema nisamehe.
But all the money that is used to take him hospital is for that young man.
Lakini ile pesa yote inamchukua hospitali ni ya yule kijana.
Listen, when you are doing good,
Unapotenda mema,
don't do good because there are some good people.
usitende mema kwa sababu kuna watu wazuri ama unataka kuonyesha yote we ni mzuri.
Or you want to show anybody you are good. Do good because you are good.
Tenda mema kwa sababu we ni mwema.
Am I talking to anybody here?
Yes.
Listen.
Sikiza.
Have you seen an orange tree?
Umeona mti wa machungwa, wa chungwa,
They have some little thorns
iko na miiba kidogo
meant for protection.
ya ulinzi.
Then this orange tree,
Huu mti wa machungwa
every season, they bear fruits.
kila majira inazaa matunda,
Very sweet oranges
yale matunda mazuri matamu ambayo inatengenezwa kutengeneza sharubati kila wakati,
that is used to make juice. Always before the season of bear. And that is the spirit of Shemites.
gia ya kurudisha nyuma. Na hiyo ndio roho ya watu wa Shima, watu wa Shem, watu wa Shem.
Shemites. Shemite is this people. That is the spirit of Shemites.
Hiyo ndio roho ya watu wa Shem.
If you are a real son of this house, from today, you will not pay evil for evil.
Kama wewe ni mwana wa nyumba hii, kuanzia leo hautalipa mabaya kwa mabaya, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Listen.
Sikiza,
When you hold people,
ukishikilia watu,
one of my pastors recently advised me, go and chase Pastor so-and-so because he's adulterer.
mtu aliniambia enda ukamfukuze mchungaji fulani wa fulani kwa sababu anafanya uzinzi.
I told him no.
Nikamwambia hapana.
If you are God, I will. But if you are you,
Kama we ni Mungu nitafanya, lakini kama wewe ni wewe sitafanya, kwa sababu hata wewe una shida.
I will not do it. Because also you have problems. I need to start from you chasing you, not so far, then I will go and chase him so far.
Lazima nianze na wewe nikufukuze mahali kidogo, na yeye niende nimfukuze mbali,
Because your sins is so small, so you need to go small distance.
kwa sababu dhambi yako ni kidogo, utaenda hatua kidogo, na ninataka kubaki peke yangu.
Then I want to remain alone. So I told him I will not do that.
Nikamwambia sitafanya hivyo, nataka niweke hiyo roho ndani yenu kuanzia leo.
So I want to plant that spirit in you. From today, forgive.
Samehe.
Amen.
Amina.
Forgive.
Samehe.
That boy is very rich.
Huyo kijana ni tajiri, ni tajiri,
Very rich. Very rich.
ni tajiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another one came here again
Mwingine akaja hapa tena
and asked me what to do.
na akaniuliza kitu cha kufanya.
Listen, a true prophet is someone who is going to instruct you in what to do according to the scripture, not according to the dreams.
Yule ambaye ni nabii mzuri atakuelekeza kulingana na maandiko, sio kulingana na ndoto.
Kingonyo chichoton ofisinyun,
Huyo mtu alipokuja ofisini mwangu,
ale miano kwondo,
nikamuuliza mke wako yu wapi?
kole kirabirchi oret.
Akasema nimemweka barabarani.
Ako imoche kasit,
Na unataka kazi?
kole kirabanam bishop o kiai CPA mpaka 26 anan 20 atamongen tuguchoton.
Akasema nimefanya CPA mpaka ya mwisho.
Amen.
Amen.
En ofisinyun ireu.
Kwa hiyo ofisi CPAK.
CPAK. Abaki accountant. Amen.
Amen.
Ole miano kwondo kole kiawa.
Nikamuuliza mke wako yuko wapi? Akasema nimefukuza.
Ole kilya. Kole ngele lione ako kisasa.
Akasema alinidharau na yeye ako na shingo ngumu.
Ole Jehova ele mekosini chesukunot aba masukunotin biik kotole. Mara makonye chi. Moendi kanisa, manyonut kanisa.
Hata haendi kanisa.
Some nguni ng'echeret en Chepalungu.
Anaomba kiti kule Chepalungu.
Lakini maendi kanisa, makoron ot kebebertab taman.
Hakunipea hata fungu la 10.
Kinyokoberuron kityo ak silingisiek 100,000 en uyan yon.
Alinibariki tu na 100,000 mahali pale.
Mautwon any akoleon alun pilotit nekiteche kong'ung.
Na akaniambia ataninunulia ploti ya kujenga nyumba.
Lakini karisiek tugul, pick up ko mpya, lorit ko mpya, kitekyi kot kameng'wany 2 3 bedroom, kotech nenyine nebo koroba, kotech chekikombondo en Litein.
Magari zake zote kama ni pickup, kama ni lori. Amejengea mama yake nyumba kubwa, amejijengea ya ghorofa, amejenga ya kukodisha kule Litein.
Ndatekwon ot kioskit, lakini maton asom mamoche.
Sitaki kuomba.
Mara machamda Jehova amu makisochini chi kekonye kiy.
Pengine Mungu hakutaka hivyo. Atuombee mtu kwa sababu tunangoja kitu.
Yon kakisom ko makikonyin inyon imwa kongoi, matinyo tab chemokikere.
Uko kwa upande wa wala waonekani.
Iberurot keti neiye logoek en kasartanyin.
Ile mti inayozaa matunda kwa wakati wake imebarikiwa.
So iberurot inye amun itinye kit nenyokekere.
Wewe umebarikiwa kwa sababu uko na kitu watu watakuja kuona.
Koroberurok kanisani raini, koroberur kanisani, koroberurok koboboren lekobe, oboboren oldo tugul
Nimewabariki kanisa leo, nimebariki kanisa, nimewabariki, mtafanikiwa popote mtakwenda, mtabarikiwa kwa jina la Yesu.
en kainetab Jesu. Kitochok en elekobe, kit nekonde eunekwok kosobe akoberurok Jehova.
Mtakaribishwa, chochote mtaweka itabarikiwa na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Now I want to go. I'm through with that part because it was very crucial and important.
Nimemaliza na upande huo kwa sababu ilikuwa ya muhimu.
I have blessed you.
Nimewabariki.
Okay. We are talking about the empty tomb.
Tunaongea kuhusu kaburi ambayo iko tupu.
Now we want to read the book of John, Gospel of John. I know time is not on our side.
Injili ya Yohana.
And for your information, we are closing this meeting now. We are not proceeding till tomorrow
Hatutaendelea mpaka kesho, tunamaliza sasa hivi
because of some few technicalities.
kwa sababu ya mambo ya hapa na hapa haingewezekana kuepukika.
So we have decided to close after this
Tumeamua kufunga baada ya hii na kuachilia.
and release you. So what Reverend Aaron was talking about,
Kile kasisi Aaron alikuwa anaongea kuhusu
anniversary.
ile anniversary itakuwa tarehe 5 mwezi wa 7.
It will be 5th July. White clothes. So all of you know me.
Najua nyinyi wote mnanijua.
I don't preach wine and drink water.
Mimi sihubiri divai na sihubiri maji na nakunywa divai.
Yeah. I do what I say.
Ninasema, ninafanya kile ninasema.
I'm not adulterer.
Mimi sio mzinzi.
I'm not a con man.
Mimi sio tapeli.
I'm not doing those things unless they blackmail me.
Sifanyi mambo hayo. Ila tu atumie jina langu vibaya.
But anybody who call himself a pastor of this ministry,
Lakini mtu yeyote anayejiita mchungaji,
yon koker chito nekurengei pastor,
mkimwona mtu anajiita mchungaji,
nelasimisoni chito koko korosiot,
analazimisha mtu atoe dhabihu, sacrifice, dhabihu.
sacrifice, nelen lazima ikonu nguni
Anakuambia lazima utoe dhabihu ama Mungu atakuua.
anan koborin Mungu. Imwochi ilenchi sibime inyendet amu mamoe Mungu kounon.
Mwambie ukufe wewe mapema kwa sababu Mungu, usiogope.
Amatiywei, matiywei. Manenyon pasta nono.
Huyo mchungaji sio wetu.
Manenyon pasta newechochi lagokab biik.
Mchungaji anayeharibu watoto wa watu sio wetu.
Pasta newendi korue en korikab biik
Mwenye anaenda kulala kwa manyumba za watu na watoto wa watu.
ak lagokab biik. Okas kotonon en kapkorosunet.
Nimesimama kwenye madhabahu haya, huyo hatafanikiwa.
Mobore, mobore. Atoya inendet kobore.
Kama mimi ni mbaya atafanikiwa, lakini hatafanikiwa mtu kama huyo.
Lakini mobore chi, mobore. Kou yekose Jehova kachulunyu nebo tai.
Kama vile Mungu anasikia nimeinua mkono wangu wa kulia,
Ibutote kotakar ketil ak rotwet anan keyochi kiy ne.
ataanguka mpaka akatwe na panga ama afanyiwe kitu kibaya.
Kaikai kwo ministry age neyoe tuguchoto matkobur en ireu.
Afadhali aende kwa huduma ingine yenye wanafanya mambo.
Okay, let's read the Bible.
Tusome Biblia.
Now, okay, this is John, the Gospel of John, chapter number 20 and verse number 11.
Yohana sura ya 20 mstari wa 11.
The Bible says,
Biblia
"But Mary stood outside by the tomb weeping. As she wept, she stooped down." Okay, I can read.
inasema, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
And she saw two angels in white sitting, one at the head and the other at the feet, where the body of Jesus had lain.
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wa Yesu.
Then they say to her, "Woman, why are you weeping?" She said to them, "Because they have taken away my Lord, and I do not know where they have laid him."
Nao wakamwambia, "Mama, unalia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka."
Now, when she had said this, she turned around and saw Jesus standing there, and did not know that it was Jesus.
Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu.
Then Jesus said to her, "Woman, why are you weeping? Whom are you seeking?" She, supposing him to be the gardener, said to him, "Sir, if you have carried him away, tell me where you have laid him, and I will take him away."
Yesu akamwambia, "Mama, unalia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa."
Number 16, Jesus said to her, "Mary." She turned and said to him, "Rabboni," which is to say, teacher.
Yesu akamwambia, "Mariamu." Wewe yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu.
Jesus said to her, "Do not cling to me, for I have not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I am ascending to my Father and your Father, and to my God and your God."
Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu uambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mary Magdalene came and told the disciples that she had seen the Lord and that he had spoken these things to her.
Mariamu Magdalene kaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana, naye kwamba amemwambia hayo. Yesu amewatokea wanafunzi wake.
The woman wanted to touch Jesus according to verse number 17,
Kulingana na mstari wa 17, yule mwanamke alitaka kumguza Yesu,
but Jesus did not permit her,
lakini Yesu hakumruhusu,
because Jesus said to her,
kwa sababu Yesu alimwambia,
"I have not ascended."
"Sijapaa."
As I talked about the mystery of blood of atonement yesterday,
Nilipoongea kuhusu damu ya upatanisho jana,
Jesus had to leave the world.
Yesu ilimpasa aondoke duniani.
When he get out of the grave,
Wakati alitoka kaburini,
he had to present that blood in his hands
alipaswa achukue ile damu
to the heavenly tabernacle
katika ile what do you call it?
Madhabahu ya mbinguni,
Madhabahu ya mbinguni,
so that the world will be forgiven by his blood.
ili kwamba ulimwengu itasamehewa kwa damu yake.
And that is why he present that blood
Na ndiposa alichukua ile damu kwa mikono yake, na angeruhusu yeyote
in his hands. And he will not allow anyone, including even the disciples, to come in contact with him until he descended, he ascended.
pamoja hata na wanafunzi wapate kumguza mpaka amepaa,
Yes, he ascended.
mpaka amepaa.
So after he ascended, according to the knowledge of the revelation I understand from the word of God,
Baada ya kupaa, kulingana na ufunuo ambao nimepata kwa neno la Mungu, Yesu
Jesus, when he rose from the grave,
alipofufuka kutoka kaburini,
he did not rise as a sinner
hakufufuka kama mwenye dhambi,
like the first time he was killed.
kama wakati Aliuawa kama mwenye dhambi, lakini alifufuka kama kuhani.
But he rose as a priest. And as a priest, he had already shed the blood.
Na kama kuhani tayari alikuwa amemwaga damu, na ilibidi achukue ile damu na apeleke katika madhabahu ya mbinguni.
And he had to take that blood and present them in the heavenly altar. For those who were there yesterday, I showed you that in the Bible times,
Kwa wale mlikuwa jana, niliwaonyesha ya kwamba kwa nyakati za Biblia saidie.
the konam korotikyik akole babanyu koroibu korotichu.
Akachukua damu yake akasema, baba yangu, nimelete damu hii.
Amen.
Amina.
I read yesterday a scripture.
Nilisoma andiko jana
En Lawik 17:11.
la Walawi 17 mstari wa 11.
Ndo
Kama wangeharakisha wenye mitambo, damu iko na uhai,
korotik koibe sobondo. For the life of the flesh
kwa maana maisha ya mwili iko katika damu, na nimewapa juu ya madhabahu nifanye mapatanisho kwa nafsi zenu.
is in the blood, and I've given it to you upon the altar to make atonement for your souls. Kole korotik sobet age tugul, sobondo age tugul, ana borto age tugul komi sobondo korotik.
Damu, kila uhai, kila nafsi ama mwili, kuna uhai ndani ya damu.
Chi age tugul nesobe komi sobondo korotik.
Kila mmoja aliye na uhai, uhai wake iko kwa damu.
Kole Mungu korokonok korotik soyae soisoisiet akobo sobonwekwok.
Mungu akasema, nimewapa damu ili mufanye upatanisho kwa ajili ya maisha yenu.
Ngomwa chi kole amen.
Kwa mwaji la amina.
So korotik keboisien kesomen nyoetab kat, kitililengei.
Damu inatumika ya kuomba msamaha, ya kujitakaza.
So korotichu kiibe Jeiso ko kikakomurekitun.
Hii damu Yesu alichukua, walikuwa wamechafuka.
Kiibe korotik en kit nekiiben kokanyi kesesnotet nebo bishop, kokanyi nerekek chebo Lea, kokanyi musmuset chebo kap Elija, konde orit tugul akoib korotichoton akole babanyu koroibu korotikyuk chekomikisen ak korotikab kiptengekinik, biik cheyach chemi ng'weny, biik chekikobar biik, chorik chemi ng'weny, koyome korotikyuk ak chechwaket.
Alichukua damu kwa kitu ya kubebea ambayo imejaa uzinzi ya askofu, imejaa hasira ya Lea, imejaa kuharibika ya nyumba ya Elia. Akaweka yote ndani na akachukua hiyo damu na akasema, baba yangu, nimeleta damu yangu ambayo nimechanganya na damu ya na dhambi ya wenye watu ambayo wenye wako dunia, watu wenye wameua watu, watu ambaye ni wezi, nimechanganya damu yangu na damu yao.
Nomwon we babanyu ak inyochi kat, makotinye tengek icheket amun koroibu tengektanywan, koroiku tengekta anendet nekata icheket.
Unishikie e Baba na uwasamehe, hawana dhambi tena, kwa sababu nimechukua dhambi zao, nimekuwa dhambi mwenyewe badala yao.
Nyochin kat ak iyai ichek koik imandang'ung.
Uwasamehe na uwafanye wakuwe wenye haki wako.
So maki kiptengekinik, ki imandab Jehova.
Hakuna wenye dhambi tena. Sisi wenye haki wa Mungu.
We are the righteousness of God.
Sisi ni wenye haki wa Mungu.
We are the righteousness of God.
Sisi ni haki ya Mungu.
We are no longer sinners.
Sisi sio wenye dhambi tena.
Jesus took away our sins.
Yesu alichukua dhambi zetu.
All the sins of the world
Tengekta tugul nebo ng'weny ko kikinde metinyin.
was laid on his head. So he carried the sins of the world through his blood.
Kiib tengekta nebo ng'weny tugul kobun korotikyik.
Because the blood,
Amun korotik, sobet komi korotik.
the life is in the blood. So he took the lives of people inside that blood and present the blood that was carrying our lives before the Father, and the sins that we inherited,
Ko kiib sobetab biik akonde korotik orit akokoito korotik ambaye nekiibe tengektanyon akokochi kwanda ak tengekta nekikindi tengekwokik chekibunu boisiekyok chekimotokoyoe kasit, haifanyi kazi tena, makoyoe kasi kokeny amun kikinde korotichoton orit ako korotichoton koibe sobenyon ak kikokoitech en taitab kwanda, kikokoitech
the sins from ancestors, was no longer active. It is no longer active. It does no longer works because we put in that blood, and that blood carries our lives and presented us before the Father. It got to present in the presence of the Father.
en taitab kwanda.
Now we are free from the bondage of sin.
Nguni komaketinye tengek, make kiptengekinik kokeny, ki chebo imanda chebo Jehova.
We are no longer sinners. We are the righteousness of God. Somebody shout and say yes.
Komwa chi kole amen.
This is a true gospel. Eh?
Hii ndio injili ya kweli, hii ndio injili ya kweli.
This is a true gospel. So, the curses lives in blood.
Sasa laana inaishi kwa damu,
Sufferings
mateso inaishi kwa damu, kuchanganyikiwa inaishi ndani ya damu, ile tamaa ya mwili na uzinzi Inaishi ndani ya damu.
lives in blood. Confusions lives in blood. Lust and immorality lives in blood. So when Jesus gave out the blood, because he already took the sins upon himself, and God made him sin.
Wakati Yesu alipeana damu, kwa sababu tayari alikuwa amechukua dhambi juu yake, na Mungu akamfanya awe dhambi.
He made him sin.
Alimfanya Yesu kuwa dhambi.
So when he rose from the dead, he picked the blood that had carried all our sins, all our DNAs, so that now, for them that believe in him, we are no longer us who lives, but Jesus in us.
Alipofufuka kwa wafu, alichukua damu ambayo ilikuwa inachukua dhambi zetu zote, ilikuwa na DNA yetu, ili sasa kwa wale wanaomwamini, sio sisi tunaishi, lakini Kristo ndani yetu.
Jesus in us.
Kristo ndani yetu.
We are no longer one who lives.
Sio sisi tunaishi tena, ni Kristo ndani yetu.
It is Jesus in me. Can somebody say Jesus in me?
Mtu aseme ni Kristo ndani yangu.
If you understand this revelation, you will not get back home today and continue with your normal habits.
Kama unaelewa ufunuo huu, hautarudi nyumbani tena na uendelee na maisha yako ya kawaida, utabadilika.
You'll have to change. Like what Reverend Aaron had said before.
Kama ile kasisi Aaron alisema,
In this church, we don't have doctrines of dressing codes.
kwa hii kanisa hatuna yale mafundisho na mitaratara ya vile tunavaa.
We address you only the way you address yourself.
Tunakuongelesha ama vile umevaa.
If you dress like yourself like a prostitute, we shall call you prostitute.
Ukivaa kama kahaba tutakuita kahaba.
If you dress yourself like a bishop, we shall call you bishop.
Kama utavaa vizuri kama askofu tutakuita askofu.
If you dress like you are like a mother of four children, we shall call you mama.
Kama utavaa kama mama ya watoto tutakuita mama.
If you dress like you are Suria, we shall call you Suria.
Kama utavaa kama zuria tutakuita hivyo.
So we are going to address you according to your dressing.
Tutakuita kulingana na vile umevaa.
So we don't tell people ogerib tamba ko lolach ngoroik chekoen kole achicha.
Hatusemi vaa mavazi marefu ama ufunge kitambaa.
Kanisa ni bo Tamirmiriet ne tilil kinde kamwondo mimiriet iyai.
Kile Roho anakuambia ufanye,
Iyai.
ufanye.
Kot kolen wendote buch achi ngoro.
Akikwambia tembea uchi, na ninajua huyo sio Roho Mtakatifu.
Ak angen ale ma Tamirmiriet ne tilil. Hiyo ni mutaka kitu.
Hiyo ni tamiri mwachegi.
So ker bichu tobotos en taru kalachkei komie.
Ona watu wamekaa hapa mbele, je, wamevaa vizuri?
Is there anything else nesire yu?
Mi kuna kitu inapita hapa.
Amitwogik kora chekekas ile takiam iam.
Chakula pia, ile unasikia kukula kula, ila tu usikule zaidi.
Tametawiren. Makitinye ng'al en ireyu.
Hatuna shida hapa.
Kotinyoru tetab kokwet nekame amamoche chi kwam ako ikose rekto iam.
Ukipata ng'ombe ya jirani imekufa na hakuna mwenye anataka kukula na unasikia kula, endelea.
Alo, matonda keibwon ng'alek chombo injili chekiroten biik kelyek achicha.
Tusiwaletee maneno ya injili ya kufunga watu miguu.
Nikotomomi kit age.
Na kama hakuna kitu ingine, na kuna nyama ya bure, watoto wakufe na kuna nyama ya bure.
Ako kabit banyek chebo buch. So kabek lagok komi teta nekame en kokwet. Hey! Kichumusoni komie bendo ak ketumda beek chetai koba sumu.
Unachemusha vizuri na unamwaga maji ya kwanza.
Karokas?
Mumesikia?
Amun Bible nosomoni kolene chebune kutit kobendi moet komong'wonite chi
Kwa sababu Biblia yenye nasoma inasema yenye inapitia kwa mdomo inaenda kwa tumbo, na haiwezi kunajisi mtu, inaenda tu msalani.
bendi kapchoo. Lakini chemong'unen chito
Lakini kile kinatoka kwa mtu, hiyo ndio ina najisi.
ko cheng'wonite chi. Sokset, nereket, rumisiet komong'unen muguleldo komong en kutit.
Uzinzi, hasira inatoka kwa moyo ikitoka kwa mdomo.
So ongeripkei matonda kong'alak biik.
Tujichunge, mtu asikudanganye.
Kaokas makiamdoi kobo amitwogik en kanisani.
Mumesikia? Hatuhubiri kuhusu chakula.
Ripkei lakwet neming'in en ireyu.
Msichana mdogo jichunge.
Tuguk alak chekineti kotie bangi koweche meting'ung, maweche Mungu.
Ukivuta bangi itakuharibu kichwa, haiumizi Mungu.
Makere ot kipsengwet.
Hata mbingu mbegu yako.
Bakakta.
Uniwache.
Amache iwe America.
Nataka uende Marekani.
Amache itekyi kot mama.
Nataka ukuje ujenge mama nyumba.
Amache iwe Australia.
Nataka uende Australia.
Amache ites mbaranonbo gaa.
Nataka ukuje uongeze shamba ya nyumbani ili tuongee kuhusu ndoa.
Sikeng'alal ng'alekab keset. Marektot nguni.
Hata saa hii sile,
Amun chekimi ko kemoe kemong'u mami ole kebunu.
kwa sababu wale tuko ndani tunataka kutoka, hakuna mahali tunapitia.
Makichome kityo kemwa lakini ana kerir
Hatutaki tu kusema. Wakati mwingine tunalia.
ak kemuita mi takulet nekeusen beekab kong kesich
Kuna taulo ya kupanguza machozi tukivumilia.
ui safarini.
Hii safari ni ngumu.
Haya. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ndamwok bichon mi orit
Hao wako ndani wakikwambia,
kichop kityo Jehova machomdo komwa chemi orit kit nemi orit amame komwa chemi biik.
wale wako nje hawataki kusema kile wanapitia, wenye wako ndani hawataki kusema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Ana ole koker bondo non kobo oeng non Ara John.
Mlimuona yule mzee alisema ako na wake wawili.
Achome biik cheu chon chemwoe.
Napenda watu kama hao wenye wanasema ukweli.
Ata pastaek chemi ireu che makoraek chetindo kachungwa chetindo kibore neo kikuren
Ni wachungaji wangapi wako na mpango wa kando?
ne? Mpango wa kando. Panganet nebo taban chemi ako mi ireyu.
Mpango wa kando. Na ako hapa.
Makai arap keny.
Afadhali
So yon memoche iku pastor en kanisani ako bitunotin kwonyik chemoche imuche irib ot ndugu ipchechi tuguk iyotyi tuket en Buruk age, iyotyi age en town, iyotyi age en Kapkelek, iyotyi age en Kapsoi, iyotyi age en Bomet.
unataka kuwagawia mali. Unafungulia mwingine duka Brook, mwingine mjini, mwingine Kapkelek, mwingine Kapsoit, mwingine Bomet.
Jumatatu imi kotab Jenny, kastab oeng imi kotab Edith, kastab somok imi kotab Jacqueline.
Jumatatu uko kwa nyumba ya je?
Mami ng'ala bana sirutik tuguchu makerenchi murenik kokeso kwonyik chechang.
Biblia haijaruhusu, haijakataza mwanaume.
Lakini kale chito nemoche koik bishop, chito nemoche koik pastor, koik chito nebo kwondo agenge, chito nemochome maiywek, chito nemochome rabinik.
Yule anataka kuwa askofu, yule anataka kuwa mchungaji, akuwe mtu wa mke mmoja, yule ambaye hapendi pombe, yule ambaye hapendi pesa.
Mamwa chuniko naturally, lakini kwondo nekituni nebo oeng ko kayai ibetabkei.
Haikuongea kuhusu hao wengine kwa kiasili, lakini mwanamke amefanya uzinzi. Mwanamke anaolewa mara ya pili.
Manyolu kitun kwondo konyil oeng.
Mwanamke hapaswi kuolewa mara mbili.
Akot ng'etunyi kokose.
Hata simba wanasikia.
Ngonyor ng'etundo kwondo nekikituni
Simba akipata simba jike ambaye tayari alikuwa ameolewa, anaua watoto wa yule kwanza ili wasikanyage kwake, na anaanza maisha fresh na mke wake, na anamwambia nikikuona, nikikuona.
kobore arekab inoni bunyondoni ningo simotye konyin. Akonam any sobet ne fresh ak kwondanyin. Akolei kotokerin akerin. Obwa keng'alke en Bible en ireyu, keng'alke ako murenik kokesesendos nebo kwong'et.
Tunakuja kujidanganya. Na wanaume wanafanya uzinzi sana.
Ak onai ole mi murenik chenyolile kwonyik chetot kobar en ko.
Kuna wanaume hapa wanateswa na wake wao.
Ne ndabo konyoru nekibore Lydia
Ambaye angepata mmoja anaitwa Lydia, ambaye ni mnyonge, hataki maneno, anasema
nechoriren non nemomoe ng'alek chebore kityo kotokosobe chichon koik keny.
huyo mtu bado anaishi maisha marefu na ataishi maisha marefu.
Arap keny sop koik keny. So yome pilipili kot koit au. Lakini matiach ibekese metinye rabinik me
Utakula pilipili mpaka lini? Sijakufungua uende uoe.
sikor ichulake buch en yono. Piman komie. Lakini amache amda imanit nemi Bible, maton keboisien Bible keng'alen biik.
Tusichukue Biblia kudanganya watu.
Maton keboisien Bible keng'alen biik.
Tusidanganye.
Mami ele kianyoru lekerat kole matkotu chito kwonyik, mami.
Sijapata mahali imesema mtu asioe wake wawili.
Lakini kamwoe Bible kole otimache siku focus ak ng'olyotab Jehova,
Kama unataka kuwa una umakini kwa neno la Mungu, uoe mke mmoja.
itun kwondo agenge. Anyon koikai makosa en agenge noton ii.
Lakini kama umefanya makosa na huyo mmoja na umeoa mwenye ako na roho mbaya, utafanya nini?
Oketun tamirmiriet nea ilyonen. Acha monetinye tamirmiriet nea inendet.
Na huyo ndio roho mbaya mwenyewe.
Kale pastor age ii,
Mchungaji mwingine akasema
kibo kesochi en Ukraine, kesochi en Africa, bo South Africa.
ameenda kuombewa kule Ukraine, akaombewa hapa Afrika kwa ajili ya mke mwenye amemtesa.
Obo kwondo, kikonyalil kwondo. Kale kelenjin, kale kele kirisaito ano? Kole kirang'et oindet komong en kwondanyun.
Akaulizwa umeomba namna gani? Akasema nimeamuru shetani itoke kwa mke wangu.
Kale kole pastor noton any, wisaira tofauti.
Huyo mchungaji akamwambia enda uombe tofauti.
Ilenchi kwondang'ung, kwondanyun, mong'une setaniat, yani kikakochut setani kwondo.
Enda umwambie mke wako, mke wangu toka kwa shetani. Mke alikuwa ameingia ndani ya shetani.
Matesa komanda setani komong kwonyiton.
Mwanamke atoke kwa shetani.
Ayase, bokosa chito.
Umesikia? Mtu akaenda akaomba.
Amache amwowok, kit ne rahisi nia koboisien setaniat kosib kome murenik ko komutyi kwondo kityo ne wrong.
Nataka niwaambie kitu ambayo shetani anatumia kuua mwanaume mapema ni kumleta mke ambaye hafai.
Kibar kap Daudi kwonyik.
Wanawake walimaliza nyumba ya Daudi.
Kobar Samson kwondo.
Samson akawawa na mwanamke.
Kiboitinik tugul chekifeilen
Watumishi wote ambao wameshindwa, walishindwa kupitia wanawake.
ko kimeunen kwonyik. Akot pastaek tugul kikochin kwondo nea.
Hata wachungaji wote. Anapewa mke mbaya.
Kwame kaniset mutyo kwonyoton, mutyo.
Anamaliza kanisa pole pole.
Mutyo, chube washiriki alak.
Anatukana washirika.
Konam sadaka chebo alak
Anachukua sadaka ya wengine hivi.
Ne sinyi kokibwa.
Hii kidogo, hii mambo mbaya ni ya nini?
Ikere kwondo baibai yon kokibaba ng'isiat kabisa ako pastor.
Akiona mtu amekuja na kikapu kubwa anafurahi.
Kongiker chebwono kelyek kou ngokenik bwone bore.
Wale ambao wanakuja na miguu kama kuku anawadharau.
Kole kero otono sene bi ame kesae bi sorwa sochaktene.
Nasema nataka tuombe haraka, muende haraka.
Ak ibore sobe kaniset.
Na unafikiria kanisa inasimama.
Ma rahisi, ingen agenda nebo setaniat komi taa.
Si rahisi. Ajenda ya shetani iko mbele.
Kot ko imoche ikes ako imeiku pastor.
Ukitaka kuoa na unataka kuwa mchungaji, chukua huyo mwanamke wako mahali wachungaji 100 wako wakuchunguzie.
Imut kwonyong'ung'et ele mi pastaek 100 kokerin.
Ibore ndakichorku ng'alek raini kele kokikiptoinik ibore ng'o newekse yoto.
Unafikiria mambo ikirudishwa chini, kila mtu akuwe kijana, unafikiria mambo itakuwa vile iko.
Makotitit ile.
Chuna masikio hivi.
Apanganigei komie, abir pasi ngoroik, kachobake komie.
Ninajipanga vizuri, napiga pasi nguo.
Takuwa mzuri.
Na nitakaa vizuri.
I don't want to go there. But people are pretenders.
Sitaki kwenda pale. Watu ni watu wa kujifanya.
So in this church we don't pretend.
Kwa hii kanisa hatujifanyi.
If you have other women outside,
Kama uko na wake wengine pale nje, walete nyumbani.
bring them home. Talk to your wife at home.
Ongelesha mke wako nyumbani.
There is no problem with that. You are Ochome keonwoke kanisosiek alak kobo kwonyik chechang obwan yu mi Bishop Ng'eti netoche biikab kwonyik.
Hakuna shida na hiyo. Hata wale wanataka kufukuzwa kwa makanisa mengine, kujeni hapa.
Washiriki, washiriki chechang. Nyon abatisan ako kwonyikuk 16 anan 20.
Nitakuja kuwabatiza na wake wenu 16 ama 20.
Ak irib komie.
Na utawatunza vizuri. Na hao wanawake, yule Mungu amekupa mume, hata kama anakaa kama
Nekikonin Jehova chito akot nda u abusekit, abusekit kibiywet
mwendawazimu, mtu ako tu, unamuombea.
korot nekile. Kisochin, ngesochi murenik ako katekta aibu neng'ung'et.
Ukimwombea mwanaume na amefunika aibu yako,
Mokekuren Ruth Chemwetich.
au uitwi tena Ruth Chemwetich, unaitwa Ruth Siele.
Kikuren Ruth Siele. Akobo Siele non inegen.
Na kwa sababu ya hiyo jina Siele peke yake.
Siele non. Hallelujah.
Haleluya.
Yon kewe tuyet imwa ile ane ko Ruth Siele matin ot komi kiptengekyot barabara rue en beek.
Hata kama ako barabarani unasema mimi ni Ruth Siele.
Ruth Siele. Iboti kainetab biik.
Uko na jina ya mtu.
Len orwe kiliponi.
Amen.
Iku chito nemie.
Uwe mtu mzuri.
Isochi kabisa.
Umuombee vizuri.
Murenik kesochi komie ak kebai kobiyo kou lakwet kokorori.
Mwanaume ukimwombea na umlishe ashibe, anakaa kama mtoto.
Len kwonyik chon boekei tugul en timin len oribwon okwek oribwon okwek lakini saa 2 kokarotyo kwon konyo kaa nyabai kobiyo.
Wale ambao wako na uhusiano naye, mumwambie munitunzie vizuri, saa 2 mumwachilie akuje nimpatie chakula ashibe.
Bane nerekek kakemwa en yu kele kakenyochi kat biik.
Kukasirika ni nini?
Kasi kakebokokyi Jehova boriet.
Tumefungua kila mtu. Tumemwachia Mungu vita.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So kamwa ale kiib Jesu korotikyok kotyakenech en kapkorosutab kipsengwet akoik tisindet neo.
Nilikuwa nasema Yesu alichukua dhambi zetu. Alichukua damu yake akatufungua kwenye madhabahu na akakuwa kuhani mkuu.
Amache akes asomani noni
Nataka nimalize kwa kusoma hii.
Hebrews chapter number 4, chapter number 4, verse 14.
Waebrania 4 sura ya 4
Okay, verse number 14.
mstari wa 14.
Seeing then that we have a great high priest who passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast to our confession.
Inasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliye katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamano yetu.
15. 15. For we do not have an high priest who cannot sympathize with our weakness, but was in all points tempted as we are, yet without sin.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Let us therefore come boldly, all of us come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help us in time of need.
Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
So now you understand that Jesus Christ went through the heavens
Sasa unaelewa ya kwamba Yesu Kristo alipitia mbingu kwa Baba na akawakilisha shida zetu na akalipa gharama yetu ili tuwe huru kutoka kwa dhambi.
to the Father and present our issues and paid our price so that we become free from sins. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
How many of you today want to enjoy that privilege for free privilege, free gift?
Ni wangapi wenu leo wanataka kufurahia hiyo gharama bure?
I want you to enjoy today, this day, as you leave this house.
Nataka nifurahie leo, siku hii, unapotoka kwa nyumba hii.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
As we read that Colossians that we read yesterday, Colossians 2:14,
Wakolosai 2:14.
akiwa amekongomea. Alikuwa inasema kongomea.
Aya, akiwa ameigongomea msalabani ili isikuwepo tena.
Okay, having wiped out the handwriting of requirements That was against us, which is contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutustaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akiondoa isikuwepo tena, akaigongomea msalabani.
Amen.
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 Akaigongomea wapi?
Msalabani.
Kokotuptup siret age tugul nekitomech,
Alipokuwa amefutilia mbali kila hati iliyokuwa inatustaki,
nekimi kiptuibat ak echek,
ambayo ilikuwa na uadui nasi,
akonam akobirchi kimurtoiyot.
na akaichukua akaigongomea msalabani.
Amen.
Amina.
Akosto kiy age tugul nekimi en echek nekiterech.
Na akaondoa kila kitu ambayo ilikuwa inatustaki.
Maketinye kit netomech.
Hatuna chochote inayotustaki.
Kikibirchi kimurtoiyondoni.
Iligongomewa msalabani.
Kiyon kikamwa boisiekab oreng'wong
Chochote wazee wa ukoo walisema ya kwamba kwenu hamtafanikiwa, Yesu aligongomea msalabani.
kole masobtos kong'wong, kobirchi kimurtoiyot ireu. Kiyon kikakimwa en sipitali
Chochote walisema hospitalini ya kwamba mko na jinsi mbaya
kele otinye genes chebo miondab sukaruk,
ya kisukari,
ko kikoboe kinisiku, ko kikitil ak kebirchi ireyu.
tangu ulipookoka iligongomewa msalabani.
Makomi rekodishek
Hakuna nakala tena
chebo tugukab meet en kong'wong.
ya vitu ya mauti kwenu.
Kobirchi kimurtoiyot ireyu.
Amepigia msalabani.
Mi kimurtoiyondoni.
Iko kwa hii msalaba.
Kwochop amut inoni ak alei Jeiso kakeweku kimurtoiyot konyo kanisa.
Jana nilitengeneza hii na nikamwambia Yesu, tumerudisha msalaba kanisani, kwa sababu hii msalaba iliwekwa shida za nyumba yangu, ilipigiliwa mambo mabaya niliyokuwa imetajwa kwangu.
Amun kimurtoiyondoni ko kibirchi nyalildab konyun. Kikibirchi tuguk chesomis chekikakimwaitaenan.
Amen.
Mongen kit nekokimwa.
Hamjui kile tulisema, lakini hii msalaba
Lakini murtoiyondoni ko kokile bokindoi korikyok ot yon bo kitanda sikibwote kityo kele ore kikobirchi murtoiyot Jeiso nyalildanyu.
tulisema tutaweka kwa manyumba zetu, itakuwa inatukumbusha ya kwamba imegongomewa msalabani.
Kore kikebirchi miondab sukaruk kimurtoiyondoni.
Ile ugonjwa ya kisukari imegongomewa msalabani.
Kore kikebirchi kansa kimurtoiyot ireu.
Saratani imegongomewa msalabani.
Kore kikebirchi chubet kimurtoiyondoni.
Laana imegongomewa msalabani.
Amae inam chitugul neng'ung.
Nataka kila mtu ushike yako, sio eti utembee nayo kwa barabara.
Male sibote en oret iwe chepasakis. Tainyon ndeiboti moame kiy.
Hata ukitembea nayo haina shida, ni wewe peke yako unajua.
Inyegen nengen. Mongen biik ng'ong'utietab inoni.
Wengine hawajui ufunuo.
Ot yait konyun ko komomi biikyuk mongen.
Hata nikifika kwangu watu wangu hawajui,
Lakini abondoi ka taban yono.
lakini nitaweka hapo kando.
Ot yon kokibolyo ak kwondanyun.
Hata wakati tumesozana na mama, nasema imepigiliwa hapa, ni nini mama anasema?
Ale kikebirchi reu bo nee ng'alechu mwoe kwonyi. Hallelujah.
Amen.
So matitebi komechop neng'ung.
Usikae bila kutengeneza yako.
Ak amache amwou raini.
Na ninataka nikwambie leo,
Amache ongiyan korotichu kou yon kamwoe en Hebrani chukano kole ongebwan en nyiganatet en ng'echeretab mieindo.
tukubali hii damu kama vile imesema kwa Waebrania ya kwamba tuende kwa ujasiri kwenye kiti cha rehema.
It is 4:16 of Hebrews.
4:14.
Ongerikyin anyun ng'echeret nebo mieindo en nyiganatet. Kitinye nyiganatet anan mokitinye?
Tuna ujasiri ama hatuna?
Sikenyoru rirenetabkei.
Ili tupate rehema.
Amun bichon kwonete amut ko en sandukutab arorutiet ko kikinde ng'echeretab rirenet.
Kwa sababu wale niliwafundisha jana, katika ile sanduku la agano kulikuwa na kiti cha rehema.
So tobotos Jehova en rirenet koteben ng'atutik en ng'weny.
Mungu ameketi kwenye rehema akikalia sheria chini, anatuhurumia kabla hajaona sheria.
So sipkoriren biik kotom koker ng'atutik. Kiteben ng'atutik.
Amekalia sheria, hakuweka mbele sheria, aliweka mbele rehema.
Monde tai ng'atutik, kinde tai rirenet. Ongeriren ak kosobche.
Umrehemiwe na mupone,
Sikenyoru rirenetabkei ak kesib mieindo netoretech en betut nekinyolili biikyok.
ili tupate rehema na tupate amani ambayo itatusaidia kwa wakati wa shida.
Kinyoru. Hallelujah. You will go with the grace that will help you in the time of your need.
Amen. Utaenda na neema ambayo itakusaidia kwa wakati wa hitaji lako.
Somebody shout and say yes.
Sema ndio.
So I want to say this before we close.
Nataka niseme hivi kabla hatujafunga.
Something extraordinary today will happen to somebody here
Kitu isiyo ya kawaida itafanyika kwa mtu leo hapa kwa sababu ya ufunuo huu tumepokea.
because of only this revelation we have received. I am so grateful and appreciate this fact that every one of us here, you have nobody that you are holding in your heart.
Mimi nina furaha sana na ninashukuru jambo hili ya kwamba kila mmoja wetu hapa hauna yeyote ambao unashikilia kwa moyo wako kwako.
Do you? Do you?
Je, unaye?
Do you?
Je, unaye?
You don't have anybody.
Metinye chi ambaye nekenam en muguleldang'ung.
You are holding in your heart. Listen.
Sikiza.
No.
Hakuhesabu ya kwamba ilikuwa kitu cha dhamana kufanana na Mungu.
Kole kokerkeit ak Jehova. Ako ne?
Kwa sababu gani?
Ako kikaikai.
Lakini bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Kikaikai. I don't know how to read that.
Yani
Ako kikaikai ge inendet koek buch akonam itondab otwokindet kokerkeit ak biik.
bali akajifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Testai. Ak kingotok en indotab chi komanyo koloskei koek moriot, koming'inkei kabisa.
Alinyenyekea, akatii hadi mauti.
Kokasit akoi meet. Akot kele nyon kebarin kokase it wendi kole kebar.
Hata alipoambiwa kuja uawe, alienda.
Okot meet nebo kimurtoiyot koming'inchigei.
Hata mauti ya msalaba alinyenyekea.
Testai 9.
Endelea. 9.
Noton anyun kikotoror Jehova inendet mising akokochi inendet kainet nesire kainet age tugul.
Ndiposa Mungu alimwadhimisha mno, akamkarimia jina lile lipitalo kila jina.
Ako amune ne raini kakenyochi kat biik ko kakebe ng'weny ot en tuguk chekingen kele makiyai.
Kwa sababu tumesamehe kila mtu, tumenyenyekea.
Kakebe. Kanaptoi Jehova kanisani, kanaptoi Jehova biik koba.
Mungu atainua hii kanisa, Mungu atainua watu.
Akokonin kainet, kainet.
Na atakupa jina.
God will raise you now.
Mungu atakuinua sasa.
Because you are humbling yourself.
Kwa sababu umejinyenyekesha.
You have gave it out.
Umetoa.
Even those who are taking it by force.
Hata wale wanachukua kwa lazima.
Even those who hate you informed by wickedness and hate.
Hata wale wanakudharau na kukuchukia.
And you still help them.
Na bado unawasaidia.
That is humility.
Hiyo ni unyenyekevu.
There is no child of God who goes down.
Hakuna mtoto wa Mungu ambaye anaenda chini.
Jesus has taught us that the way to go up is by going down.
Yesu ametufundisha ya kwamba njia ya kwenda juu ni kwa kwenda chini kwanza.
When you go down, people will see you down.
Unapoenda chini, watu watakuona chini, lakini kwa ufalme wewe uko juu.
But in the kingdom, you are up. You are high exalted.
Wewe uko juu, umeinuliwa.
You are above your enemies.
Uko juu ya maadui zako.
You are above sorcerers.
Wewe uko juu ya wachawi.
You are above wicked men.
Wewe uko juu ya watu waovu.
You are above diseases.
Wewe uko juu ya magonjwa.
You are above poverty.
Wewe uko juu ya umaskini.
You are above curses.
Wewe uko juu ya laana.
Someone shout and say, Father, help me, O Lord.
Sema Baba, nisaidie e Bwana.
I know from today.
Najua kuanzia leo.
Are you ready to go home and accept what they say?
Je, uko tayari kwenda nyumbani na kukubali kile watasema?
But you will not pay any vengeance.
Lakini hautalipa kizazi.
You will not revenge.
Hautalipa kizazi.
You will not speak back.
Hautanena vibaya tena.
Those are the children of my Father.
Hawa ndio watoto wa baba yangu.
And I promise you, only in 21 days, I can hear it clearly.
Na ninakuahidi kwa siku 21 ninasikia waziwazi na ninanena ya kwamba umebariki.
And I speak with the tongue that is blessed. In 21 days, you will harvest.
Kwa hii siku 20 utavuna.
You will harvest your fruits.
Utavuna matunda.
You will harvest your harvest.
Utavuna mavuno yako.
You will celebrate your harvest. You will celebrate your miracles.
Utasherekea mavuno yako. Utasherekea muujiza wako.
You will celebrate your joy. You will celebrate your breakthrough.
Utasherekea furaha yako. Utasherekea baraka yako.
Say, I receive it.
Sema napokea.
Say, I receive it. I say you will celebrate.
Napokea. Nasema pokea.
21 days.
Siku 21.
21 days.
Siku 21.
And you celebrate.
Na utasherekea.
You celebrate.
Utasherekea.
Something is happening.
Kuna kitu kinatendeka.
We have released everybody.
Tumeachilia kila mtu.
Amai mwale motinye chi Jehova nekara.
Sema sina mtu Mungu, sina mtu tena.
Motinye chi. I hold no one, Father.
Sishikilii yeyote Baba.
I hold nobody.
Sishikilii mtu yeyote.
I hold nobody.
Sishikilii yeyote.
I repeat again.
Ninarudia tena.
With this tongue, prophetic tongue, and hear from my ear, for those who have accepted, those who have released, those who have humbled themselves, those who go with the mind of Christ.
Kwa ulimi huu, kwa ulimi wa kinabii, na ninasikia kwa sikio langu, kwa wale wamekubali, wale wameachilia watu, wale wamenyenyekea, wale wanaenda na wazo la Kristo.
In 21 days, prophecies for individual, and prophecy you work for it.
Kwa siku 21, unabii ni ya mtu binafsi, na hiyo unabii unafanyia kazi kwa siku 21, kwa jina la Yesu, kwa siku 21 utavuna, utavuna, utavuna mavuno yako, utavuna mavuno yako.
In 21 days, in the name of Jesus, in 21 days, you will harvest. You will harvest. You will harvest your harvest. You will harvest your harvest. Lift up your two hands.
Inua mikono yako miwili juu.
I will count 21.
Nitahesabu 21.
Lord God, help me to count 1 to 21.
Bwana Mungu, nisaidie nihesabu 1 mpaka 21.
And Father, anybody you have earmarked for that great miracle, let it be confirmed by your Holy Spirit.
Na Baba, mtu yeyote ambaye umetia alama kwa ajili ya huo muujiza kuu, ikaweze kuthibitishwa kwa Roho Mtakatifu wako.
Let your hand touch that person in the name of Jesus.
Mkono wako iguze mtu huyo kwa jina la Yesu.
Let the burden, the weight of the anointing come upon that person.
Ile mzigo, ile uzani ya upako ije juu ya mtu huyo.
The weight of that grace come upon that person.
Ile uzani ya hiyo neema ije juu ya mtu huyo.
Lift up your hands properly.
Inua mikono yako vizuri.
21 days of grace.
Siku 21 ya neema.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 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 21.
Yes. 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 Yes.
Ushers, help them.
Mashemasi wasaidie.
21, 21, 21.
21. 21. 21.
All of us, we are bringing testimony.
Sisi wote tunaleta ushuhuda.
We are coming with a testimony.
Tunakuja na ushuhuda.
We are coming with a testimony.
Tunakuja na ushuhuda.
21, 21, 21, 21.
21. 21. 21.
21.
21.
21. Somebody will come to this house.
21.
21 days.
21, siku 21.
Something will happen that you never anticipated, that you never qualified for.
Kitu kitatendeka ambao haukutarajia, ambao haukuhitimu kwa ajili yake, lakini neema iliyo hapa imekuhitimisha.
But the grace that is here today has qualified you. The grace here has qualified you.
Neema hapa imekuhitimisha.
Thank you, Jesus. 21 days.
Asante Yesu.
If you believe, raise up your right hand.
Kama unaamini, inua mkono wako.
Say with me, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Now, say now, I can smile for the first time because of this grace and this massive miracle that I never expected.
Sasa sema sasa ninaweza kutabasamu kwa mara ya kwanza kwa sababu ya neema hii na hii muujiza kuu ambayo sikutarajia.
Thank you, Lord. Give him thanks.
Asante Bwana.
Give him thanks.
Patie shukrani.
Give him thanks, somebody.
Patie shukrani. Patie shukrani.
Thank him.
Asante.
Thank him.
Asante.
Thank him.
Asante.
Michekera mame.
Kuna wale wanaona na wali.
Michekera kwam.
Kuna wale wataona na kukula.
Michekera mame.
Kuna wale wataona na hawatakula.
Michekera kwam.
Lakini kuna wale wataona na kukula.
Komi Bible kunoton.
Iko kwa Biblia jinsi hiyo.
Chetamchin kero mame.
Wale ambao wanatashwishi hawatakula. Rababusha tarabara.
Kere.
Wataona.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want us to close this way.
Nataka tufunge kwa jinsi hii.
All of us, we are blessed.
Sisi wote tumebarikiwa.